Hola.
My boy,
Boss.
mambo vipi?
Poa boss.
Oza bien?
Naza bien boss.
Nimefurahi sana kuongea na wewe.
Mimi tu boss.
Sisi wananchi tuna furaha sana kukupokea.
Ah, asante boss, mimi na misu nyumbani akuja kufanya kazi.
Naam, huyo ni Tuisila Kisinda, mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Afrika na sasa amerejea tena kunako viunga vya Jangwani. Mchezaji huyu alionyesha mambo mengi mazuri kama ulivyoweza kuona hapo, klipu mbili tatu tu zikimuonesha Tuisila Kisinda akifanya kazi yake vilivyo. Mchezaji huyu alikuwa anacheza Dar es Salaam Afrika, lakini baadaye aliondoka na kujiunga na klabu ya nchini Morocco Berkane. Sasa ujio wake, kuna baadhi ya watu wamejaribu kuzungumza mawili matatu kuhusiana na namna ambavyo Tuisila au anavyoiona Yanga itakapokuwa inakicheza. Huyu mwingine, huyu ni Shafi Dauda, anasema kwamba mfano wa winga wa kushoto akae Bernard Morrison, kisha winga ya kulia akae Tuisila Kisinda, nyuma yao ni Faisal Salum na Khalid Aucho, kisha mbele yao ni Fiston Mayele na Steven Aziz Ki Funguo. Sijamtaja yani Kibangala, Dickson Job, sijamtaja Juma Shabani wala Kibwana Shomari, sahau kuhusu Djigui Diarra, sahau kuhusu waliopo benchi na ambao watakuwepo jukwani. Ifungwe counter, ifungwe bar, sisi hatulali jama. Kwa hiyo ndivyo anazungumza huyu ni Shafi Dauda, mwandishi wa habari hapa nchini Tanzania, akizungumzia namna ambavyo Dar es Salaam Afrika itakuwa. Hakika Tuisila Kisinda ni moja kati ya wachezaji ambao walipendwa sana Dar es Salaam Afrika. Nakumbuka wakati anaondoka mashabiki waliandamana mpaka makao makuu ya klabu pale Jangwani na kujaribu kuzungumzia kuondoka kwake Tuisila Kisinda kwenda pale nchini Morocco na kucheza klabu ya Berkane, watu waliandamana. Sasa leo amekuja kurudi tena Tuisila Kisinda, lakini kumbuka sasa Dar es Salaam Afrika itakuwa na wachezaji 14 ambao wa kimataifa, ambapo sheria inataka wachezaji 12 wa kimataifa. Kwa hivyo kuna wachezaji wawili ambao sasa hao hawatocheza katika kombe ligi ya ndani, kwa hiyo wao watacheza katika ligi ya nje. Tuisila Kisinda ni mmoja wao kwa sababu amemleta. Sasa sijajua kwamba wao nani na nani ambaye wataweza kumweka katika mechi za kimataifa, lakini kwa kifupi ni kwamba Jesus Moloko na Tuisila Kisinda hao ndio wachezaji ambao watacheza mechi za kimataifa, hawatoshiriki ligi ya ndani. Ukiachana na Shafi Dauda, kuna mwingine hapa, huyu aliyekuwa msemaji na mhamasishaji wa klabu ya Yanga anaitwa Haji Manara, anasema he is back, tuna dhamira ya kushinda kila kitu nchi hii na kufanya vizuri kimataifa, lakini kubwa kuwakomesha manyumbu, ndiyo maana tumemrudisha kiboko yao, haichomoleki bao la dakika za mwishoni. Ndiyo sisi Young Africans hatusemi bali tunatenda, kisha kimya kimya. Haya manyonyo kwenda kulala fasta ngedeleki. Hayo ni maneno ya Sunday Haji Manara kuhusiana na namna ambavyo Tuisila Kisinda amerejea kunako ligi ya Tanzania bara NBC Premier League. Mchezaji huyu amechezea klabu ya Dar es Salaam Afrika na aliondoka kuelekea nchini Morocco kuchezea klabu ya Berkane, ambapo pia kule alikutana na mchezaji wa Simba Christo Chota Chama, lakini baadaye Chama aliondoka pale na kujiunga na klabu ya Simba tena, na sasa Tuisila Kisinda na yeye anarudi Tanzania kujiunga na klabu yake ya zamani ama mabosi wake wa zamani Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo nafikiri unafahamu vizuri Tuisila Kisinda uzuri wake na unajua zaidi Tuisila Kisinda anavyokuwa mchezaji mzuri katika hasa wanapokuwa na mpira na kuwa ana control mpira vizuri, ana mbio. Kwa hiyo Ni furaha kwa mashabiki wa Dar es Salaam Afrika. Hii ni mwendelezo wa kuendelea kuimarisha kikosi chao Dar es Salaam Afrika, ambapo wamejikita zaidi kimataifa. Kwani kama unavyojua mechi itakuja wanacheza tarehe 18 katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Zalan FC ambayo kutoka pale nchini Sudani ya Kusini, na wakishinda mchezo huo watarudiana tena katika mwezi huu unaokuja, mwezi huu wa 9. Kwa sasa tuko mwezi wa 9. Kwa hiyo watarudiana tena, akirudiana tena manake akishinda mchezo huo moja kwa moja atasonga mbele. Sasa atakutana na mshindi kati ya St George ya nchini Ethiopia pamoja na timu ya Sudani Al Hilal Omdurman, ambao wao wamecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Simba ambapo wameweza kushinda bao 1-0 pale nchini Sudani katika dimba lao la Al Hilal Stadium, jiji la Khartoum huko nchini Sudani. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga imejiandaa vilivyo kwa ajili ya mechi za kimataifa, lakini pia kwa ajili ya ligi ya ndani, kwa sababu ligi ya ndani bila mashaka mwaka jana wamekuwa mabingwa, wamechukua ubingwa pasipo kupoteza mchezo wowote ule. Kwa hivyo nafikiri wataendeleza ubabe wao, lakini kimataifa wanaendelea kuimarisha kikosi chao kuhakikisha kwamba wanakwenda kucheza michezo hiyo na kwenda kuingia katika makundi. Na target kubwa Dar es Salaam Afrika ni kuingia katika group stage. Kwa hiyo kama ataingia group stage, hiyo ndio malengo yao makubwa. Kama watavuka zaidi ya hapo itakuwa ni jambo jema, lakini wao ni kuingia katika group stage. Dar es Salaam Afrika, hata kocha Nabi mwenyewe amewekewa malengo hayo kwamba ni muhimu sana aingie katika group stage. Kwa hiyo kama hataingia katika group stage, manake kutakuwa na changamoto yeye kwenda kuongezwa mkataba mwingine, kwani juzi juzi amesaini mkataba mwingine wa mwaka mmoja. Kwa hiyo kama hatofika katika group stage, basi moja kwa moja kibarua chake kuna uwezekano mkubwa kikaota nyasi. Lakini kwa sasa Dar es Salaam Afrika kuna uwezekano tu ikafanya vizuri kimataifa, kwani wana kikosi kizuri, wana timu nzuri. Kwa hiyo ni namna tu kupambana kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri katika mechi za kimataifa. Mwezi huu wa 9 watakutana na timu ya Zalani jijini Dar es Salaam, ambapo michezo yote miwili itachezwa katika dimba ya Benjamin Mkapa, ambao wao Sudani Kusini wale wameona ni sehemu salama ya kuchezea mpira ni katika dimba ya Benjamin Mkapa. Kutokana kwao kuna masuala ya kisiasa kidogo, usalama ni sio mzuri sana, kwa hivyo watacheza mchezo hiyo yote jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni advantage kubwa sana kwa Dar es Salaam Afrika kuchezea nyumbani na timu hiyo. Kwa hiyo ni wao tu sasa Dar es Salaam Afrika kujipanga kuhakikisha kwamba anakwenda kufanya vizuri na kwenda kusonga mbele. Timu ambayo itaweza kupata changamoto, lakini katika mpira kila kitu kinawezekana, ni timu ya Al Hilal Omdurman, ambao wao pia kama wataweza kumfunga St George Ethiopia, mchezo ambao sio utakuwa mchezo rahisi sana, kwani St George nayo sio timu mbovu. Kwa hiyo timu yoyote inaweza kuvuka kati ya St George ama Al Hilal Omdurman. Kwa katika timu hizo mbili, yoyote itakayoshinda hapo itakutana na Yanga, na hiyo ndio itakuwa labda changamoto kwa upande wa Yanga, japo pia Yanga inaweza ikashinda mchezo huo na kuvuka katika hatua ya makundi. Kwa sasa sisi kama Real Media hatuna cha ziada, na hii ndiyo taarifa ambayo tumekuletea kuhusiana na timu hii kuhusiana na Tuisila Kisinda, mchezaji huyo kurejea kunako klabu ya Dar es Salaam Afrika. Tumsubiri sasa mambo yatakuwa namna gani. Mechi ya kwanza nafikiri katika atakapocheza na Zalani, kama kuna uwezekano anaweza akacheza kama kocha Nabi atalizia yeye kuweza kucheza mchezo huo. Kwa sasa hatuna cha ziada, bye bye.